Wasafi FM.
Tuko na Dully Sykes kwa sasa, bado tuko naye ndani ya studio hapa. Swali ambalo tulikuwa tunamuuliza ni kuhusiana na swala la kuelekea tarehe 14 pale ndani ya Mlimani City kwamba mahaba ndindindi.
Ndi.
Umeelewa vizuri? Dully Sykes, kiukweli ukweli, tunahitaji kujua mpenzi wako ambaye unataka kuwa naye kwa siku hiyo ya mahaba ndindindi, kwa sababu unatakiwa uje na umpendaye.
Yeah. Basi kwa mimi hapa sidhani kwa sababu sina girlfriend bana, sina mchumba, sina mke.
Kwa nini miaka 40 na ngapi yote unakaa mwenyewe?
41 anaelekea 42.
Kweli?
Mbona mnanilazimisha?
Hamna bwana, unaona kama tupiga
Dully
Haya, pengine nina mwanamke wangu lakini sipendi
kamba. Kumuonyesha.
kumtangaza, kumexpose.
kwa mtanga.
Kwa nini?
Basi yani, na unajua jamani. Hivi kuna anayekataa kumtangaza mwanamke wake? Au?
Hakuna
Hakuna.
Dully,
raha sana kutangazwa nitage ni kutage.
wewe ni CEO wa Studio 4.12 au sio?
Kabisa.
Ni mwanamuziki mkubwa zaidi Tanzania. Umeitambulisha Bongo Flava to the world. Umeinspire vijana wengi. Una watoto 8. Miaka 41 katika wanamuziki wa kwanza. Sijui Juma utanisaidia. Mwanamuziki gani alishakutaja umri wake? Sijawahi kusikia.
Wakija hapa wote waongo waongo.
Ehe, miaka 41, 42 manake ndo kwenye ule ujana wanasema life starts at 40, au sio? Nini unashindwa kusema kwamba una mwanamke wako?
Sawa, naona mnataka niwe na girlfriend. Sasa Juma na mwenzio, naomba mnikabidhi dada yenu niruke naye goma mbili.
Ndio tunataka. Ruksa, ruksa. Umempata, umempata, umempata.
Na tukwambie
We
Basi tushamaliza.
tumemaliza.
Mahaba ndindindi nazama naye huyo.
Na tuseme sisi tumekukabidhi.
Kabisa. Kwa moyo msafi kabisa.
Juma simama, Juma simama.
Wewe tena.
nye
Na uwaweka hapo kichwani. Juma, tuseme tu Dully tumekukabidhi huyu mtoto ni bado mbichi
Shukran.
Kabisa.
kama unavyomuona, rangi
Kabisa kabisa.
Je, na yeye kakubali?
yake inawaka, atakubali.
Atakubali tu. Ndugu tukubali naye hana neno.
Ana neno huyu. Huyu ni ndugu tu.
haki ya Mungu na mtume ka
Huyu ni baby candy wako.
No.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo ni nani? Baby candy wako.
Weekend wako.
Dida, unasema ana
Unasema nini?
unaona mpaka unakosea maneno eh?
hebu haya unasemaje?
Dida.
Kamwambia rafiki yake Deuma Compressor kwamba
Haya Dida.
Dida mwenzako ndo kama hivi,
Mwenzako huyo hapo.
Mmeanza kampeni zao hao wanazianza.
kaya mwaga ya rohoni.
Dida, tunasema Dida tunasema Dida,
Kwani kuna ubaya Dida? Dida wewe upo single. Upo single. Sasa mwenzako naye yupo single, nini kibaya?
hebu tazama mtu mwenye miaka 40 sura yake afu mtazame Dully.
Mwangalie Dully.
HD ana miaka 26 lakini kazidiwa na nani? Na Dully.
Na Dully?
Umeshanifahamu vizuri. Unapata bwana wa aina hiyo wapi?
Yani Dida angekuwa mtu mwingine sasa hivi ana miaka aliyokuwa nao Dully Sykes sasa hivi tungesema labda kwa Dully unaenda kufuata pension yake au uzeeni.
Dully. Ya uzeeni.
Lakini yupo fit kalikiti. Dida unataka nini tena?
Askari huyu unataka nini?
Nyie tena, nyie tena.
Unataka nini? Kijana ndo kama huyu.
Na Dida
Dully.
Tulia, usitukate, subiri.
Dully ameanza kulalamika tangu anaingia.
Muda mrefu leo katoa tu dukuduku lake.
Katoa anakutazama. Mmeanza wote na mpaka sasa hivi inshallah, mashallah,
Kitambo.
Kitambo nini?
Kitambo.
ana mafanikio. Tuna studio ambayo Juma
Dully kitambo nini? Kitambo nini?
Anakusikilizia.
Siwaambie ukweli bwana.
anakusikiza kitambo. Au unasemaje chini?
Waambie kweli nini? Waambie kweli nini?
Wewe siwaambie ukweli wadogo zako bwana.
Kwamba kuhusu nini Dully?
Sema baba, sema.
Dully.
Mahaba didindi.
Umeona bwana?
Dully,
Haba mwai mwai.
Basi tunafunga shemeji, tunafunga hapa.
Dully alikuwa ananipendaga kitambo. Alikuwa ananipendaga kitambo.
Ongea ukweli bwana.
Kama mshikaji.
Ongea ukweli.
Of course Dully ulikuwa unanipendaga kitambo kama
Ndio.
Dida mimi kashanitongoza sana mimi tu.
mshikaji wangu.
Mimi tu kwa sababu
Dully, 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 Mungu anakuona wewe.
acha niseme ukweli bwana Dida bwana. Unapata dhambi ukiongea uongo bwana.
Ushindwe na ulegee.
Kashanitongoza sana ila muda umefika sasa hivi.
We toka hapa, muda umefika wapi?
Dida umekuja.
Toka hapa.
Valentine mahaba ndindindi.
Dully, eti
Mahaba ndindindi naingia ndindindi.
Mahaba ndindindi.
okay, sasa
Mahaba ndindindi naingia
Dida kweli?
wakati kipindi hicho na kutongoza
nayo.
Dully.
ulinikubalia, maana ndio wewe ulikuwa unatongozwa.
Ulikuwa na mtu mmoja mchopsi yule anaweza kapiga mtu bastola yule, unaogopa.
Hebu Dully.
Dully, Dully, Mungu
Lakini sio kwa ubaya.
Dully ngoja kwa sio kwa ubaya.
anakuona, Mungu anakuona.
Sio kwa ubaya.
Dully, Mungu anamuona.
Jamani tuseme huu ni msimu wa mahaba
Dully.
Hivi jamani, kwa nini humu ndani leo
Ndindindi.
Ndindindi na kimsingi kwa maelezo yake Dully, kwa sababu ni superstar kitambo
mmenikamia mimi kweli? Dully, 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 nishakukutongoza mimi Dully.
Sana.
Wewe nawe.
Kwa kutongozwa ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Dully,
Nishazoea.
Sijawahi kumtongoza Dully wewe.
mara ya kwanza Dida na kutongoza ilikuwaje?
Nishazoea. Walikuwa makundi kundi zima walikuwa wananitongoza.
Nani na nani?
Enzi hizo.
Mishi Bomba sijui nani wote.
Dully unamsingizia Mishi jamani.
Wewe mama
Dully, aha, Dully nataka nitoe habari yako. Dully, sasa Dully, sio Mishi.
Mishi atanchamba. Mishi, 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 Mishi naongopa Mishi.
Sio Mishi. Dully ni Dully, Dully, nitoe habari yako.
Usije ukanchamba. Ipi tena? Ipi?
Wewe
Kati nitoe habari yako.
Basi ameisha. Basi ameisha.
Yameisha. Nimewahi kukutongoza, sijawahi kukutongoza?
Hujawahi kunitongoza.
Unampiga mkwara, unampiga mkwara.
Dully, umempiga mkwara.
Anajua. Anajua na anajua ninajua.
Huyo alikuwa shemeji yangu bwana,
Ni vitu vya kawaida
Jamani.
shaisha.
Huyo alikuwa shemeji yangu.
Basi basi basi. Basi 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 basi.
Nyuma.
Huyo alikuwa shemeji yangu.
Basi basi basi.
Jamani.
Kwa mtu ambaye simtaji. Alikuwa shemeji wa rafiki ya, shemeji kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe utakumovertake yako.
Hadi Mishi wote.
Au?
Ndio maana nikamwambia hivi.
Shemeji yangu hadi Mishi naye na mlikuwa ngapi kundi zima mlikuwa wengi.
Shemeji yake ni mimi, sisi katika kundi letu tulikuwa wengi. Lakini huyu ndo alikuwa shemeji yetu.
Wote mashemeji zangu hapa bwana. Bwana nimeongopa bwana jamani. Jamani.
Alikuwa shemeji yetu kwa huyo mtu mmoja.
Hebu subiri tusikilizane kidogo.
Hebu tusikilizane.
Tusikilizane kidogo.
Dida, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sio kwa ubaya Dida.
Hapa ni msimu.
Labda kama
Namba yako imetoka Dida.
Yani ngoja.
hapana. Dully alikuwa shemeji yangu kabisa. Yaani alikuwa ni boyfriend wa rafiki
Ila ngoja kwanza basi subiri nikuulize kitu.
Dida
yangu.
Sawa nakuuliza basi nakuuliza kitu.
unaulizwa.
Haunizimii mimi?
Yes.
Hakukuzimia hapana Dully.
Haunizimii?
Hapana Dully, kwa
Dida.
Dida mimi ni mwanaume anayevutia kila mwanamke.
wewe ni shemeji yangu, nitavutiwaje na wewe sasa?
Uongo.
Dida bora sauti imebadilisha, uongegi hivyo.
Bwana.
Dida ongegi hivyo.
Sauti imebadilika.
Umebadilika sauti studio leo.
Jamani, jamani, jamani.
Bwana nisaidie shemeji yako kichwa kidogo.
Wewe ushindwe na hapo wewe mwenye miwani
Msaidie.
Bwana,
kama kombe la simu.
Kwani sasa hivi ni zama za kuambizana ukweli.
hii mic inasumbua leo.
Na hususan mwezi kama
Ndio.
Hizi ni zama za ukweli na uwazi.
huu mahaba ndindindi. Dida, wewe kama umempenda Dully, ulimtongoza Dully, kawaida tu.
Sasa mimi nitampendaje shemeji yangu? Hapana, hapana.
Hakutongoza hajanitongoza ila
Hajatongoza.
Kutongoza sijamtongoza,
ananizimia.
Hajamtongoza.
sijawahi, hapana.
Basi kama unampenda Dully, unamwambia si upo single.
Mwambie mahaba
Dully mimi
Ndi.
ndindindi.
Dully mimi alikuwa ni shemeji yangu kwa rafiki yangu.
Na
Umeelewa? Tena rafiki yangu kipenzi kabisa.
Nani sasa?
Hapo ndo hapo nikimtaja ndo hapo hapo utachafua hali ya hewa.
We kweli?
Dully ndo alikuwa
ay.
Ni mke wa mtu saizi au?
mwanamke wake.
Mke wa mtu?
Havikuhusu nani Babu Idi.
Sasa Dida.
Rangi yake ana rangi gani?
Wewe baki kuwa kwamba huyu alikuwa shemeji yangu, haijawahi kutokea hiyo.
Rangi gani? Uzurungi ama mrefu mfupi?
Alikuwa mtoto mtoto.
Mzuri.
No.